Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu katika imani, baada ya kuuawa Sayyidina Uthman akachaguliwa Sayyidina Ali karramallahu wajha, naye akajaribu kuitengeneza upya dola kwa namna ambayo itarudi katika mwenendo wake uliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kwa kuwaondosha madarakani magavana wote waliokuwepo, lakini gavana mmoja ambaye anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan, yeye alikataa kuondoka madarakani akidai ya kwamba yeye ndiye anatawalia kudai damu ya Sayyidina Uthmani. Na wakati bado mufawadhati unaendelea, majadiliano yanaendelea namna gani ya kumfanya Muawiya arudi katika taa ya Imam na kurudi katika taa ya ukhalifa, likatokea kundi la pili, nalo ni kundi lilokuwa likiongozwa na Talha ibn Ubaidillah, likiongozwa na Zubair ibn al-Awwam na likiongozwa na Sayyida Aisha binti Abi Bakari as-Siddiq. Wakatoka, imamu akajaribu kujadiliana nao, khalifa akajaribu kujadiliana nao kwa kheri na wema ili iwe ni amani baina yao, lakini qaddara Allahu wa ma shaa faal, aliyotaka Allah mtukufu yakawa. Ikatokea vita ambayo ilipelekea kuuawa kwa Talha pamoja na vita iliyopelekea kuuawa kwa Zubair, na hiyo ikawa ni vita ya kwanza kutokea baina ya Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na vita hiyo akashinda khalifa wa Waislamu na Waislamu wote wakiwa pamoja naye na masahaba wakubwa wote wakiwa pamoja naye, na akauawa Talha, akauawa Zubair, na Bibi Aisha akarejeshwa nyumbani kwake mji wa Madina. Bibi Aisha alijuta sana kwa kosa lake hili alilofanya, na hata akawa analia mpaka ikawa inapata machozi ile nguo yake au khimari yake, ile hijabu yake aliyokuwa akivaa. Al-Imam Jabir bin Zaid alimuuliza kuhusu masala haya, na mwenyewe akawa akilia na akionyesha kutubia kwake kutokana na kosa hilo. Baada ya kumaliza fitna hii, fitna ambayo ilitokea mwaka wa 36 katika vita ambavyo viliitwa vita vya Jamal, yani ngamia ambaye alikuwa akampanda Bibi Aisha, ikabidi Sayyidina Ali amwelekee huyu gavana aliyekataa kurudi katika taa, gavana ambaye hataki kuingia katika umoja wa Kiislamu, gavana ambaye anataka kuleta vurugu baina ya umma mmoja. Akaelekea na akamnasihi na akajaribu kuwatumia barua, akajaribu kufanya kila njia ya amani ili arudi katika taa, lakini haikuwa, na hilo likasababisha kutokea kwa vita ya pili, navyo ni vita vya Siffin mwaka wa 37, vita vilivyotokea baina ya gavana Muawiya ibn Abi Sufyani na Alali na Khalifa Ali ibn Abi Talib na Waislamu wote wakiwa nyuma yake. Vita vilileta nini? Fuatilia halaka inayofuata.